بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. Tunaendelea na mlango wa 55, babu fadli zuhdi fi dunya walhathi ala taqalluli minha wa fadli alfaqr. Na leo biidhni albari tabaraka wa taala tunaanza na hadithi ya 465. Qala wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala: law kana li mithlu Uhudin dhahaba لسرني ألا تمر علي ثلاث ليال وعندي منه شيء إلا شيء أرصده لدين. متفق عليه. حديث يبكي الإمام البخاري نا الإمام مسلم في صحيحيهما. حديثه inayosimuliwa na Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu inafanana kiasi kikubwa na hadithi iliyopita iliyopokelewa na Abu Dharr radhiallahu ta'ala anhu. Qala wa an Abi Huraira radhiallahu anhu, na kutoka kwa Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi, radhi za Allah zimfikie, an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa mtume wa Allah sala na salamu zimwendee, qal, amesema alayhi salatu wassalam, law kana li mithlu Uhudin dhahaba, lao ningelikuwa na miliki dhahabu mfano wa mlima wa Uhud, dhahabu nyingi. Na mlima wa Uhud Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anaupigia mifano sana, kwa sababu ni mlima mkubwa na ni mlima ambao takriban wakazi wa Madina wote wanaujua. Na katika yale ambayo yameapa au yameupa umashuhuri mlima huu ni pamoja na vita vilivyopiganwa karibu na mlima huo vikapewa jina la mlima huo, Ghazwatu Uhudin. Bali Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amethibitisha kwamba mlima wa Uhud ni mlima ambao unawapenda Waislamu na Waislamu pia wanaupenda mlima wa Uhud. Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbu, mlima Uhud ni mlima ambao tunaupenda nao pia unatupenda. Kwa hiyo huenda Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kukithirisha kutoa mifano kwa kutumia mlima huu ni kwa kuwa watu wanaojua huo mlima, na pia ni kile alichokieleza kwamba mlima Uhud ni mlima ambao Waislamu wanaopenda. Na imekuwa ni ada hata kwa wale ambao si wakazi wa Saudia, wanapojaliwa kutembelea miji ile, iwe ni kwa sababu ya ibada au sababu nyingine mbalimbali, katika maeneo ambayo watu wanataka wayatembelee na wayashuhudie ni pamoja na mlima Uhud. Kwa hiyo ni mlima ambao umepata umashuhuri na ni mlima mkubwa hasatan kwa urefu, sio urefu wa kwenda juu, tuseme kwa upana, sio kwenda chini huko. Law kana li mithlu Uhudin dhahaba, lau ningelikuwa na miliki dhahabu yenye ukubwa wa mlima wa Uhud, ni dhahabu nyingi. Lasarrani alla tamurra alayya thalathu layalin, ingenifurahisha zisipite siku tatu, wa indi minhu shay, ili hali bado nina chochote katika hiyo dhahabu yenye ukubwa wa mlima Uhud. Illa shay'un arsuduhu lidain, isipokuwa ningeweka akiba labda kwa ajili ya kulipa madeni. Hii inaonyesha kwamba jinsi gani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa na kasi ya kutoa kuliko kasi ya kukusanya. Sababu mali ambayo itafika ukubwa wa mlima Uhud, yani katika hali ya kawaida si mali ya kukusanywa ndani ya siku tatu. Inawezekana mtu kapambana umri wake wote ili aweze kufikia kiasi hicho mathalan, na si cha kufikiwa kirahisi, ni kiasi kikubwa. Lakini hii inaonyesha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ni mwepesi zaidi wa kutoa hata kwa kitu ambacho mtu labda amekitafuta kwa muda mrefu, akishakipata basi utoaji wake unakuwa ni mwepesi zaidi usiopigika mfano. Na ndio maana imekuja katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ajwada an-nas, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa ni mtoaji mno. Mshairi mmoja nafikiri ni Farazdaq alikuwa anamsifia Zainul Abidin, anasema ma qala la qattun illa fi tashahudihi laula at-tashahhud kanat la'ahu na'am. Anasema huyu Zainul Abidin ni katika familia ya Ali ibn Abi Talib, kizazi chake. Anasema Farazdaq hajawahi kusema hapana hata siku moja, hajawahi kusema la kwa lolote ambalo anaombwa, msaada wowote anaombwa, hajawahi kusema la, isipokuwa katika tahiyatu, na kama si hiyo tahiyatu, la isingekuwa imewahi kusemwa na kinywa chake. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu an la. Kwa hiyo anasema hii la ndio la ambayo amewahi kuitamka, lakini aombwe aseme la, ma qala la qattun, hajawahi kusema hapana. Inawezekana huu ni mubalagha, amepitiliza katika kumsifia, lakini naam, wapo watu wakarimu, na nambari moja ya wakarimu ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hata Zainul Abidin alikuwa ni mtoaji mno. Kwa wale ambao wameipitia historia yake watakutana na vitu mfano wa hivyo. Alikuwa anabeba magunia ya vyakula usiku, yeye mwenyewe anatembeza kwenye zile familia ambazo zina uhitajio, bila ya hizo familia kujua wanasaidiwa na nani, mpaka siku amefariki. Wakati watu wanamuosha ndo wakaona sugu hapa juu ya bega, sugu ya hamali, sugu ya mbeba mizigo. Wakajiuliza ilikuwaje huyu hakuwa na shughuli hii, lakini baadaye kufuatilia, kumbe ilikuwa ni ile mizigo aliyokuwa anajitwika usiku kwa ajili ya kuwagawanyia maskini wenye uhitajio. Kwa hiyo Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia anachotufunza hapa ni kwamba yule ambaye atapewa fursa ya kuimiliki dunia basi aitumie katika kuitafuta akhira, tena kwa haraka mno kuliko haraka ile ambayo aliipata dunia. Yani kuitumia dunia kwa ajili ya akhira kunatakiwa kuwe na haraka zaidi kuliko haraka aliyoitumia kwa ajili ya kuimiliki dunia. Ndio maana anasema lau ningelikuwa na dhahabu yenye ukubwa wa mlima Uhud, basi isingepita siku tatu isipokuwa ningeitoa. Na kutoa huku maana yake ni kutoa sadaqa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Aidan katika yale ambayo tunajifunza fi hadha alhadith ni kwamba katika mambo muhimu ya kupewa kipaumbele ni pamoja na kulipa madeni. Ni pamoja na kulipa madeni. Hakika madeni ni vitu hatari sana. Mja atateseka katika kaburi lake kwa sababu ya madeni, na siku ya kiyama madeni yatamweka pabaya mwanadamu. Huenda ikawa ni sababu ya kufilisiwa, maana siku ya kiyama ni siku ambayo watu hawalipani kwa dinar wala kwa dirham, bali wanalipana kwa matendo mema. Uliyemdhulumu, na hakika katika dhulma ni kumkopa mtu, una uwezo wa kulipa alafu usilipe. Hii ni dhulma. Mtu amekuamini anakukopesha, bana 1000 hii nimetaitiwa, naomba msaada, naomba mkopo, ukapewa 1000. Kesho yake umepata uwezo wa kulipa 1000, hii unapita hivi, unatoka hivi. Hadha dhulmun, hii ni dhulma, na utakuja kuhojiwa siku ya kiyama kutokana na hii dhulma. Qala alayhi salatu wassalam, matlul ghani dhulmun, matlul ghani dhulmun, maneno ya Mtume. Wa hadha alhadithu sahih. Ucheleweshaji wa kulipa deni kwa yule ambaye ana uwezo wa kulipa ni dhulma. Matlul ghani dhulmun, ay ta'khiru sadadi daini lilqadiri ala sadadi dhulmun liddaini, kuchelewesha kulipa deni kwa yule ambaye ana uwezo wa kulipa ni dhulma hii anamfanyia yule aliyemkopesha. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema nitatoa kila kitu isipokuwa nitabakisha kile ambacho ni kwa ajili ya deni. Ikaonyesha umuhimu wa kulipa madeni, bali madeni yanatangulizwa kabla ya sadaka nyingine. Yani kabla hujatoa sadaka kumsaidia huyu na yule, unaweza kuendelea kuwasaidia, lakini uwe tayari umeshatenga kile ambacho utakuja kulipa deni. Sidhani kama utakuwa ni mwema uliyekamilika huku unadaiwa kiasi kikubwa, alafu huku unatoa sadaka na anayekudai wala huna mpango naye.
قال وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: انظروا إلى من هو أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو فوقكم فهو أجدر ألا تزدروا نعمة الله عليكم. متفق عليه، وهذا لفظ مسلم. وفي رواية البخاري: إذا نظر أحدكم إلى من فضل عليه في المال والخلق فلينظر إلى من هو أسفل منه. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim fi sahihayhima. Lafdhi au matamshi aliyotangulia ndio ya Imamu Muslim na haya ya pili ni ya Imamu al-Bukhari. Qala wa anhu ay wa an Abi Hurairah, na inasimuliwa vile vile kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume Allah amesema, undhuru ila man huwa asfala minkum. Anatufundisha jinsi gani dunia haitakiwi kutupeleka pupa ikatutoa ndimi. Undhuru ila man huwa asfala minkum, watazameni wale walio chini yenu katika mambo ya kidunia haya. Undhuru ila man huwa asfala minkum, waangalieni wale walio chini yenu. Wala tandhuru ila man huwa fawqakum, wala msiwatazame wale walio juu yenu katika mambo ya kidunia. Lakini katika mambo ya kiibada waangalieni walio juu yenu, ili mhamasike, mfanye zaidi, muwafikie au muwapite. Lakini katika kumiliki dinar na dirham na mata'u dunya, fanya juhudi, lakini unzur ila man huwa dunak, muangalie yule ambaye yuko chini yako, usimwangalie yule ambaye yuko juu yako. Na kila ukiwa chini uwe utakavyokuwa, lazima, lazima kuna chini yako pia. Yani wewe jihisi mnyonge utakavyojihisi, kuna mnyonge zaidi yako. Inawezekana mtu analia hana pesa, lakini unajua ana macho ya kutolea machozi, eh? Hana pesa, analia, nasikitika, amekaa peke yake, maisha haya stress, yes, nikifanya hivi haiendi, nikifanya hivi haiendi. Mtu mzima mpaka anatoka machozi. Kuna watu hawana hayo macho, macho hapa hamna kabisa. Kwa hiyo hata akalia machozi yake hayaonekani, sijui anapitia na wapi. Kwa hiyo kama una jicho la kutoa machozi, hadhihi neema, alaysa kadhalika? Yani unalia maisha magumu hivi na hivi, viungo vyako vyote vimekamilika, macho mawili, masikio mawili, mikono miwili, miguu miwili, unakwenda unarudi, mashaallah. Kuna mwingine mguu wake wa pili ni gongo, mwingine hana hiyo miguu kabisa, yuko juu ya nini? Ya kibaskeli. Sasa kumbe wewe tayari una mtaji, thamani ya mguu ni shilingi ngapi jamani? Lau utauzwa hela nyingi sana. Wewe tajiri una hela nyingi hapo, ziko kwenye viungo vyako. Yaani tujalie leo watu wanataka kuchukua mguu mmoja, lakini ukaambiwa tupe huu mguu mmoja tutakupa milioni 5, utatoa mguu wako? Au tupe jicho hili moja tutakupa milioni 50, au tupe yote mawili milioni 500. Tunataka macho, unachukua milioni 500. Macho mawili milioni 500 nyingi hizi, lakini tupe macho haya mawili, haukubali. Kumbe macho mawili thamani yake ni zaidi ya milioni 500. Ni hela hizi unazo, unatembea nazo. Kwa hiyo hata kama huna yale makaratasi ya mkononi, jinsi ulivyoneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ni zaidi ya tajiri. Kwa hiyo siku zote ukitaka kujifariji na kujua kwamba Allah anakuneemesha na anakupenda, waangalie wale walioko chini yako. Kuna watu wamekaa mahospitali masiku, miaka, miezi, wanapumulia, inawezekana oxygen au mfano wake. Lakini wewe alhamdulillah, kama msikitini unafungua dirisha, hewa inaingia, ikizidi unafunga dirisha, unaona kama vile vitu vinatokea automatic. La, hiyo ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unzuru ila man huwa asfala minkum, watazameni wale walio chini yenu. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum, wala msiwatazame wale walio juu yenu. Fahuwa ajdaru alla tazdaru ni'mat Allahi alaykum, hii itapelekea zaidi msizidharau neema za Allah juu yenu. Fahuwa ajdaru alla tazdaru ni'mat Allahi alaykum, hii itakuwa msaada zaidi kwenu msizidharau neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu. Tukamilishe na riwaya ya pili, alafu tunyofoe baadhi ya faida. Wa fi riwayati al-Bukhari, na katika riwaya ya Imam al-Bukhari, qala idha nadhara ahadukum ila man fuddila alayhi fil mali wal khalqi falyanzur ila man huwa asfalu minhu.
Anapotazama au anapotaka kutazama mmoja wenu kwa yule ambaye amefadhilishwa juu yake katika mali na uumbaji, yani labda huyu amekamilika, wewe kidogo una aibu katika maumbile yako. Falyanzur ila man huwa asfalu minhu, amtazame yule ambaye yuko chini yake, fil mali wal khalq, katika kumiliki mali, lakini vile vile katika uumbwaji. Mkono wako una vidole vitano, yani una vidole vinne, kuna wengine wana vitatu. Kama wewe una vidole vitatu, inawezekana kuna mwingine ana viwili. Kama una viwili, kuna mwingine ana kimoja. Kama una kimoja, kwenye mwingine hana kiganja kabisa. Kwa hiyo uwe na mapungufu katika maumbile yako utakavyokuwa, kuna mwingine ana zaidi ya hapo. Kwa hiyo ukitaka kujifariji na kutambua neema za Allah juu yako, mwangalie yule ambaye yuko chini ya wewe. Hadithi hii ani tiba hii anatupa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kututibu juu ya tatizo la husda. Sababu mara nyingi mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa, na mtu akimtazama yule wa juu yake akajiona yeye hana kitu, huenda ikawa ni sababu pia ya kumhusudu huyo wa juu yake aliyeneemeshwa neema fulani na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ba'dhu salaf, imenukuliwa kutoka kwa baadhi ya wema waliotangulia, na hii ni kanuni huenda ikatusaidia. Sahibtu al-aghniya au sahabtu al-aghniya fakuntu la azalu fi huznin fasahibtu al-fuqara fastarahtu. Muda nilisuhubiana na matajiri nikawa siku zote mimi nina huzuni tu, mchana nashinda nao, ikifika jioni da fulani ana hela, fulani amekula hiki, fulani amekula kile. Mimi nikirudi nyumbani nakutana huku ugali kisamvu. Wakati mwenzangu unajua akirudi nyumbani kule mashaallah meza inapendeza. Kwa hiyo anasema nilisuhubiana na matajiri muda mrefu, maisha yangu yalikuwa ya huzuni mno, maana mimi sina, wao wanachwe, najiona kama vile sio mtu. Lakini niliposuhubiana na mafakiri wanaofanana na mimi, moyo wangu ukastarehe tena, nikajiona mimi ndo master wao. Ma maana hadha alkalam? Unzuru ila man huwa asfala minkum. Angalia watu wanaoishi maisha ambayo wamezungukwa na watu wenye uwezo alafu wao hawana. Yani hata ukisikiliza mazungumzo yao wanamjadili fulani na fulani, tunatokaje hapa, tunakwendaje hatua fulani, sisi tumekwama wapi. Na mara nyingine inaweza kufika wakati wakamjadili vibaya, wakampiga kijicho, wakamhusudu. Lakini kwa mfano nyinyi hapa mnaoishi nyinyi kwa nyinyi, si mnafanana eh? Jiko moja, alisi kadhalika. Mkitoka hapa kama uji, nyote mnapiga pea, nyote mnapiga uji. Kwa hiyo kila mmoja anaona kumbe maisha ndo haya ya uji uji. Inawezekana dunia nzima sasa hizi wanakunywa uji. Kwa hiyo unaona kawaida. Wa hakadha. Kwa hiyo ukisuhubiana na wale ambao wanafanana na wewe au chini yako, hakika unaiona neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukisuhubiana na watu ambao wako juu ya wewe utapata tabu. Mimi kuna rafiki yangu mmoja mashaallah ana kipaji. Wakati tunasoma Mombasa mwezi wa Ramadhan, tunakwenda kuswalisha misikitini huko salatu tarawih. Tulipata msikiti mmoja ambao kidogo inaonekana una watu wana nafuu nafuu ya kimaisha. Kwa hiyo inaweza ikatokea mnaswali gari nje ni nyingi kuliko wale maamuma. Sasa huyu rafiki yangu mashallah alikuwa ana kipaji, yani zile gari alihifadhi zote namba. Kwa hiyo ilikuwa tukitoka asema namba fulani sijui hii gari ya fulani. Hata tukiiona tauni anaijua kwamba hii gari ya fulani. Nikamwambia mbona unajipa tabu? Ukishahifadhi namba maana yake ndio nini? Wewe hifadhi Qur'ani ndio itakusaidia. Hizi namba za magari ya watu hizi za wenyewe, khaliha li wenyewe. Kwa hiyo hakadha ukisuhubiana na wale watu ambao kidogo maisha yao yako mbele, wanakushughulisha kwa namna hiyo. Lakini ukiwatazama wale wa chini yako, hakika watatambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala an'ama alayka, amekuneemesha kwa neema nyingi sana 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 sana. Imekuja katika hadithi, wa huwa hadithu marfu, aqillu ad-dukhula ala al-aghniya fa innahu ahra alla tazdaru ni'mat Allah, punguzeni kuingia kwa matajiri, hii itapelekea msidharau neema mlizoneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kwenda kwa tajiri ukakuta kuna kitu cha thamani sana ulikuwa unakifikiria miaka mingi, pale kimekaa tu kama uchafu.
Nafikiria darasa hii inakuwaje namna hii? Yaani watu wamefikia hatua hii, vitu hivi tunavitolea jasho, wao wameweka tu kama uchafu. Ah, Mungu nimekufanya nini Mungu yani? Hiki ninachokifikiria kwa wenzangu kumbe uchafu. La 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 la. Wanzuru ila man huwa asfala minkum. Qala wa anhu an an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala ta'isa 'abdu ad-dinar wad-dirham wal-qatifa wal-khamiswa in u'tiya radiya wa in lam yu'ta lam yarda. Rawahu al-Bukhari. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Msimuliaji wa hadithi hii ni huyo huyo Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema alayhi salatu wassalam, ta'isa abdu dinar, ameangamia yeye halaka, ameangamia mtumwa wa dinar, wa dirham, na ameangamia mtumwa wa dirham. Hizi ni aina za pesa. Walqatifa, na ameangamia mtumwa wa hii ni vitambaa. Qatifa ni kitambaa cha hariri, khamiswa ni kitambaa tu cha kawaida, inawezekana cheupe au chekundu, lakini kinakuwa na mistari. Ni kama wafanyabiashara hawa vitambara kama tunawaona mijini eh. Taisa abdu dinar wa dirham wal qatifa wal khamisa, ameangamia mtumwa wa dinar na dirham na vitambara, yani mali kwa ujumla. Ni nani ambaye anaitwa mtumwa wa dinar mfano, au mtumwa wa dirham au mtumwa wa mali? Ni yule mtu ambaye kipaumbele chake ni mali, yuko tayari afanye lolote lakini apate mali, sawaan kapita njia ya halali au njia ya haramu. Yuko tayari kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala ili apate mali, yuko tayari kuwavunjia watu heshima na adabu ili apate mali. Mali ndiyo Mungu wake. Mali ikitaka apite hivi anapita, mali ikimtaka afanye hivi ili aipate anafanya. Leo kuna watu mpaka wanaroga, wanakwenda kuwaua wenzao bighairi haqqin, kwa kuwa wameahidiwa kwamba mkifanya hivi mtapata mali. Kuna mtu hasikii haoni kwa mali alionayo, hata ukimwambia qala Allah, Allah amesema, haelewi Allah ni nini. Hima yake yeye ni kupata mali. Ameangamia huyu mja. Na hii inaonyesha jinsi alivyokuwa na pupa na hirsi juu ya kuipata dunia. Kwa nini asiangamie mja huyu ambaye kamsahau Mola wake, dunia ikawa ndiyo himma yake? Hakika taisa abdu dinar, atakuwa ameangamia mtumwa wa dinar, mtumwa wa dirham, mtumwa wa katifa na mtumwa wa khamiso. Ada yake mtu huyu, in utiya radhiya, akipewa anaridhia, bi maana akipata anaridhia, anaona haya ndiyo maisha, alhamdulillah. Wa in lam yu'ta lam yarda, na ikiwa hatapewa haridhii, ikiwa hatapewa haridhii. Hakadha al-insan, akineemeshwa anasema rabbi akraman, akipata dhiki kidogo katika dunia anasema rabbi ahanan, Allah amenidhalilisha bana, mimi so hivi, maisha ninayoishi sio maisha yangu. Hayo hayo ndio maisha yako. Fahadha alhadith, hadithi hii ndani yake katika yale makubwa ambayo tunajifunza, dhammu dunya au alhirsi alaiha, inaonyesha ubaya wa kuwa na ile pupa katika kuitafuta dunia mpaka inafikia yani unakuwa ni mja wa dunia, sio mja tena wa Allah. Maana dunia ndiyo inayokupeleka, mali ndiyo inayokupeleka. Kwa hiyo hii inaonyesha ubaya wa dunia kwa namna hii, na kwamba Muislamu hatakiwi kushughulishwa na dunia mpaka akamsahau muumba wake na haki za muumba wake juu yake. Wa anhu radiyallahu anhu qala laqad ra'aytu 70 min ahli suffa ma minhum rajulun alayhi rida imma izarun wa imma kisa'un qad rabatu fi a'naqihim faminha ma yablughu nisfa saqain wa minha ma yablughu al-ka'bayn fayajma'uhu biyadihi karahiyata an tura 'awratuhu. Rawahu al-Bukhari. Anasimulia Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema yeye mwenyewe anasema laqad ra'aytu 70 min ahli suffa, nimewaona takriban watu 70 katika wakazi wa msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam, ambao wanajulikana kama ahli suffa. Walikuwa wanakaa kwenye varanda ya msikiti ikiwa ndio kempu yao. Ni Waislamu waliotoka sehemu mbalimbali wamekuja pale katika mji wa Madina kwa ajili ya kuchukua ilmu kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walikuwa takriban 70 na kiongozi wao alikuwa ni Abu Huraira. Kwa hiyo kiongozi anasimulia, Ma minhum rajulun alayhi rida, hapakuwa na mtu ambaye ana shuka ya juu ya kumtosha kujifunika mwili mzima. Imma izarun, utakuta ima ana kikoi, nguo ya chini hii, wa imma kisaun, au ana mshuka moja kwa moja tu wa kujifunika. Qad rabatu fi a'naqihim, utakuta hizo nguo amezifunga rubega katika shingo zao. Yani haitoshi, hana nguo za kumtosha kumstiri mwili mzima, ima ana cha juu au cha chini. Kwa hiyo anachofanya wanafunga nini ile inaitwa kishingo shingo, si mnajua kishingo shingo? Mtaona hata watoto wadogo wamefungwa kanga, imepita na huku alafu mafundo yamekuja huku. Qad rabatu fi a'naqihim, wamejifunga kishingo shingo. Faminha ma yablughu nisfa saqain, baadhi ya nguo zinafika katikati ya muundi hapa. Wa minha ma yablughu alka'bain, na nyingine zinafika kwenye fundo mbili za miguu. Fayajma'uhu biyadihi karahiyata an tura auratuhu, kwa hiyo mtu anaikusanya ile nguo yake kwa mkono wake, kwa sababu ukishafunga kishingo shingo nguo inakuwa moja, ukikaa vibaya upepo ukija, inawezekana baadhi ya maeneo yasiyotakiwa kuonekana yakaonekana. Kwa hiyo anachofanya baada ya kujifunga hivyo, wanaendelea kujikusanya kusanya kwa mkono ili angalau waendelee kustirika, bi maana walikuwa na hali taabani. Hii hadithi ina maana gani? Hii hadithi bado inaonyesha kwamba dunia sio kitu cha kukipupia. Limadha? Liannahu law kanat ad-dunya mukarrama inda Allahi la khallasa asfiyaahu biha. Lau dunia ingekuwa ina thamani, hawa vipenzi wa Allah masahaba, basi Allah ingewafungulia dunia na ingewapa maisha mazuri sana. Lakini maisha waliokuwa wanaishi pamoja na kuwa wanapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kuonyesha kwamba hii dunia nimewanyima kwa sababu sio kitu cha thamani sana. Hata mkinyimwa kuna kitu mtakwenda kukipata ambacho ni bora zaidi zaidi zaidi. Ndio maana hata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam naye hakuwa anamiliki dunia ya kutisha, alikuwa na maisha ya kawaida mno, mpaka ilitokea Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu siku moja alilia bana, anakwenda nyumbani kwa Mtume akamkuta Mtume amelalia mkeka jamvi. Kwa hiyo alipoamka, si unajua kawaida ya jamvi, kama utaweka hapa shavu lako juu ya jamvi lazima itaonekana ramani ya jamvi, ile michoro iko hapa. Kwa hiyo Bwana Mtume kainuka, anaonekana na atharul hasir, yani athari ya na ile michoro ya jamvi. Umar kweli akatoka na machozi kwamba ya Rasulullah, wewe mtume wa Allah kabisa na hali ya jamvi, wakati kuna jamaa pumbavu tu huko kina Kisra na Kaisar hawamjui hata Mungu, wanalilia magodoro mazuri kabisa, maisha mazuri. Bwana Mtume na yeye akamfariji tena Umar ibn al-Khattab, akamwambia mali wali dunia, mimi na dunia wapi na wapi, na mapito tu haya, wacha wao waneemeke kwa sababu ndio mwisho wa habari, lakini mimi kukosa kuwa hapa nilipo wala isikusikitishe, sababu dunia haina thamani, na kama ingekuwa na thamani wa kwanza wa kupewa katika wanadamu basi ingelikuwa ni mitume. Hii si hoja ya mkosaji, hii si hoja ya mkosaji. Maana kuna wengine wakikosa wanasema dunia kitu gani bana, dunia tambara bovu. Hapo ashapambana akadunda yani. Shekhe, ya dunia kitu gani? Tushughulishwe na dunia, dunia mapito. Hii hoja ya mtume haikuwa hoja ya mkosaji, kwa sababu alishakhiarishwa ule mlima Uhud ufanywe kuwa dhahabu iwe mali yake, akasema alafu wacha nibaki hivi nilivyo. Inna abdan min ibadillah khayyarahu Allahu baina zahrati dunya wa baina ma inda Allah fakhtara ma inda Allah. Bwana Mtume anasema kuna mja wa Allah amekhiarishwa kati ya kuchagua starehe za dunia na kuchagua yale yaliyopo kwa Allah. Huyo mja akachagua yale yaliyopo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo maisha ya dunia aliyokuwa nayo Mtume alayhi salatu wassalam si kwamba ni maisha haliridhika tu kwa sababu hapakuwa na namna, hapana, ni maisha aliyoyakhitari kwa kutambua thamani ya akhira mbele ya dunia, kwamba dunia si lolote si chochote ukilinganisha na akhira. Qala wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafiri, rawahu Muslim. Hadithi amepokea Imam Muslim fi sahihi, anayesimulia bado ni Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Huraira mashallah, yani inaonekana hadithi nyingi kwenye mlango kazipokea yeye. Maana inawezekana Mtume alikuwa anawaambia haya maneno ahla sufa pia kuwafariji, maana wao walikuwa na maisha ya dhiki. Kwa hiyo walikuwa katika hali ambayo wanahitajia sana kuelezewa uhalisia wa dunia, isije ikafika wakati wakaona mbona sisi tu bana, watu wengine kina Abdurrahman ibn Auf kule maisha freshi tu.
Ndio maana unakuta Abu Huraira labda kwa sababu hiyo na nyingine anapokea hadithi nyingi fi hadha albab. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam zimfikie, ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni jela hii ya muumini, wa jannatul kafir, na ni pepo ya kafiri. Hii haina maana kwamba Muislamu aishi maisha ya dhiki hata ile dhiki ya kuitafuta, la maanahu ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni jela kwa mu'min, bimaana dunia iwe na raha itakavyokuwa, lakini ukilinganisha na raha za peponi, hata kwa yule Muislamu ambaye aliishi katika raha sana kwenye hii dunia, akiingia peponi, raha za peponi ni kama vile hapa alikuwa jela tu, hata kama alikuwa katika nini, katika neema, kwa sababu neema za peponi, Allahu akbar, wanasema ni kitu ingine. Kwa hiyo dunia sijnul mu'min, iwe itakavyokuwa dunia ukilinganisha na akhira na neema zilizopo katika janna, hakika dunia haina thamani, labda thamani ya jela. Lakini wa jannatul kafir, na ni pepo ya kafiri ukilinganisha na adhabu alizoandaliwa motoni. Bimaana kafiri aishi na dhiki atakavyoishi hapa duniani, lakini akiingia motoni yaumul qiyama ni kama vile duniani hapa alikuwa peponi, na dhiki alizokuwa nazo katika hii dunia kafiri, lakini akiingia motoni ataona kule zile zile ndio dhiki. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya hadithi, ni maana ukilinganisha dunia na akhira, ad-dunya sijnu almu'min wa jannatu alkafir. Lakini aidan kwa upande mwingine, hapa duniani mpaka dunia imeitwa ni sijnul mu'min, mu'min amewekewa vizuizi kwenye baadhi ya vitu vya kimatamanio ambavyo ni vya haramu. Usifanye hivi, usinywe pombe, usifanye hivi, wewe wake mwisho wa nne tu, usizidi zaidi ya hapo. Kama ilivyo jela, yani kuna vitu inawezekana kule jela asili yake sio haramu, lakini ili uteswe tu kwamba usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki, kulala saa 12 mfano, sawa sawa. Ile hali inawezekana kulala hata baada ya Isha, lakini ndio sheria ya huko. Kwa hiyo mu'min hapa duniani anaishi kwa kufuata utaratibu aliowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana inaitwa as-sijin, kwamba kuna mambo anatamani, lakini madamu ni haramu anatakiwa akome, asifanye mambo ambayo atakapoingia peponi atayafanya kwa uhuru. Kama ni wake wanne peponi zaidi ya wanne. Kama ni pombe hapa haram peponi, watu wanajimwaga mwaga pombe, kunywa kunywa pombe, hakuna kulewa, lakini watu wanapiga pombe kweli kweli peponi. Khamrul janna ladhatun lisharibin, tamu la yusaddauna anha, hakuna kule kuumwa na kichwa kwa sababu eti umepiga mtungi. Hapana, kule ni mtungi halali, na anayepiga mtungi wa hapa duniani haramu alaihi kupiga pombe ya akhira. Kwa jina inawezekana ikaonekana gumu, pombe ile pombe kitu kingine kabisa. Tena pombe inatembea kwenye mto kabisa, ukitaka unagida tu pop hapo hapo tu unainama unachota pombe unapiga. Huku kuna mto wa asali unapiga asali, huku kuna mto wa maziwa fresh na maji safi. Kwa hiyo huu ni upande mwingine wa maana ya ad-dunya sijnul mu'min, kwamba mu'min anaishi hapa duniani akifuata miko aliyowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo mfungwa gerezani naye anafuata miko aliyowekewa na wale wenye gereza. Ama kafiri kwake hii imeitwa janna kwa sababu yeye anajiachia tu, kila starehe yeye anataka afanye, utafikiri yuko peponi yani, kila starehe anataka afanye, kwa sababu peponi hamna starehe ya haramu, na watu wala hawatotamani haramu kule. Watafunguliwa milango ya kila aina ya starehe kiasi ya kwamba hawatafikiria starehe nyingine yoyote. Ndio maana itafika wakati Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza watu wa peponi, yani jinsi walivyokuwa katika neema, hakuna kitu labda katika starehe unafikiria mbona sijafanya kitu fulani, hamna hiyo. Allah atawauliza, je, niwaongezee neema? Watasema nini tena ya Allah, umeturidhia, umetuingiza peponi, huku kuna kila kitu. Atawaambia bado kimoja tu, kuniona mimi. Basi watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kila starehe peponi inafanyika, fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Yudhkaru, inaelezwa kwenye baadhi ya vitabu Kwamba Abu Sahli As-Saluki Al-Faqih, kuna mwanachuoni mmoja anajulikana kwa jina hilo, Abu Sahli As-Saluki Al-Faqih, na huyu alikuwa ni mwanachuoni ambaye pia Allah amemfungulia dunia. Siku moja alikuwa anatembea mtaani na vijana wake wamemfuata, mashaallah, ni msomi alafu ana fedha. Akakutana na Myahudi mmoja ambaye amevaa nguo chafu tu, anaonekana hali yake taaban. Huyu Yahudi akamwambia Abu Sahli Saluki, alastum tazumuna anna nabiyakum qala ad-dunya sijnu al-mu'min wa jannatu al-kafir, nyinyi si mnadai kuwa mtume wenu amesema kwamba dunia ni pepo ya kafiri, ni jela ya mu'min. Sasa sisi wawili, wewe muumini hapo, alafu mimi kafiri, mbona wewe unaonekana una neema zaidi kuliko mimi? Na kama hii ni jela kwako, ulitakiwa uwe hapa nilipo mimi taabani, na kama hii ni pepo kwangu mimi nilitakiwa labda niwe hapo ulipo wewe. Qala wa ana kafir wa tara hali, mimi kafiri naona unaona hali yangu. Wa anta mu'min wa tara halak, lakini wewe ni mu'min na hali yako ni kama vile ndio uko peponi. Faqala lahu Abu Sahl as-Su'aluki al-Faqih, akamwambia huyu bwana, idha sirta ghadan ila adhabillah kanat hadhihi jannatuk, kesho siku ya kiyama ukiingizwa motoni utajua kwamba hayo maisha unayoona ni ya tabu yalikuwa na thamani na maisha ya pepo, au yalikuwa na thamani ya maisha ya pepo. Wa idha sirtu ana ila an-na'im, na mimi kesho siku ya kiyama nikiingizwa katika neema, wa ridwanillahi sara hadha sijni, na katika radhi za Allah hizi starehe unazoziona zitakuwa na thamani ya jela ukilinganisha na starehe za peponi. Qala fa'ajiba an-nasu min fahmihi wa sur'ati jawabi, watu wakashangaa jinsi Abu Sahla As-Su'aluki alipotoa hili jibu, likawa ni jibu ambalo linakinaisha. Ad-dunya sijnu al-mu'min wa jannatu al-kafir. Muda sio rafiki sana, tulikuwa tumekusudia angalau tufike kwenye hadithi ya Nu'man ibn Bashir, lakini kwa kuwa muda umetaraddad hapa tu tumefikia tamati. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza na hadithi ya 470, hadithi ya Abdullah ibn Umar, kun fi dunya kaannaka gharibun أو عابر سبيل. نكتفي اليوم بهذا القدر، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا.